Tunasema hivi, kama tulivyokusanyika hivi kusoma Maulidi, Mtume hakufanya hivi, lakini sio kwamba kitu ambacho Mtume hakukifanya ameagiza kisifanyike, kwamba ni haramu, kwamba ni bid'a. Kama Mtume angeagiza hivyo kwamba kitu chochote kitakachofanyika baada ya yeye kuwa ameondoka ni haramu, ni bid'a, basi sisi tunaosoma Maulidi na wasiosoma Maulidi sote tumo katika bid'a. Tukianzia katika msikiti kama hii, Mtume hajaacha msikiti imetandikwa mazulia, aliacha msikiti imetandikwa, misikiti ina michanga tu, hakuacha maspika ndani ya msikiti hii. Wanaosema Maulidi ni haramu wanaswali katika msikiti ambayo imetandikwa mazulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda kufanya ibada ya hija alipanda ngamia, farasi. Lakini sasa hivi wanaosema Maulidi bid'a, sasa hivi wanaoenda kufanya ibada ya hija wanapanda ndege, wanapanda mabasi, wanapanda meli tena za anasa, wanaenda kufanya ibada ya hija, vitu ambavyo Mtume hajaviacha. Uwanja mtakatifu Al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauacha ni mchanga na mawe. Lakini sasa hivi ule kule pale Kaaba pametandikwa, ambao wameshaenda wanajua Sheikh Ayubu, waliopenda wanajua tu katika nani, Swafa na Marwa, Swafa na Marwa, mahala ambapo amezaliwa na Nabii Ismaila.